Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni Al Fatah TV Online na tukiwa katika studio yetu namba 2. Mtazamaji, picha unayoiona ni mtoto wetu ambaye tulikuonyesha takriban wiki moja tena, ambaye anasumbuliwa utumbo wake, anaishi utumbo wake upo nje. Mtazamaji, alhamdulillah, leo tuko hapa tukiwa na taarifa nzuri na zenye kufurahisha, lakini zenye kuleta matumaini. Mtazamaji, baada ya video hii kuonekana katika jamii, mmoja kati ya wafanyabiashara mashuhuri visiwani Zanzibar, Said Nasir Bopar, aliguswa na tukio la mtoto huyu, na kwa kweli watoto wengi ambao tumekuwa tukiwaonyesha kupitia Al Fatah TV Online mara nyingi amekuwa akitusaidia kuwapeleka kwenye matibabu. Baada ya kumuona mtoto wetu na hali ambayo anapitia, Bwana Bopar akalichukua hili jukumu. Kwa hiyo tunapenda kutoa taarifa hii kuwa gharama za kumtibu mtoto zote zitatolewa na mfanyabiashara huyu mzalendo kutoka Zanzibar. Lakini lengo hasa la taarifa hii kwenu watazamaji ni kutoa neno la shukrani. Ni kutoa neno la shukrani. Familia imekuja hapa Al Fatah TV Online kutoa neno la shukrani kwa Bopar, lakini pia kwa watu mbalimbali kila kona ya dunia, kwa wale ambao walisimamia michango, lakini na wale ambao waliochangia. Tumepata pia ndugu zetu wengine ambao pia na wao wamesema tiketi za watu watatu watazitoa, tukimaanisha tiketi ya mama, tiketi ya bibi na ya mtoto pia.
Mimi jina langu ni Zamzam Abdallah Nasor, ni bibi wa mtoto huyu Mursadi Saleh Isa, ni bibi yake mzaa baba. Tunatoa shukrani inshallah kwa wanajamii wote, kila uliomgusa klipu ya mtoto huyu na akatoa mchango wake, na waliokuwa pia hawakutoa mchango lakini wana nia kutoa mchango, sisi pia tumeipokea, tumeona kama wametoa mchango, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sihaba, alhamdulillah, na tunatoa shukrani kwa wote, jamii wote waliogusa klipu hii, alhamdulillah.
Mimi naitwa Seif Isa Abdullah, ni ami wa mtoto ambaye mwenye tatizo. Tumekuja leo kutoa neno la shukrani kwa jamii yote ambayo imetusaidia toka mwanzo mpaka hatua hii ambayo tumefikia. Tunawashukuru inshallah, Allah atawalipa kheri. Na shukrani za dhati ziende kwa Bopar ambaye amelichukua suala hili kwa ukubwa zaidi. Allah atamlipa kheri nyingi, kwa sababu Mungu anasema ma tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan a'zama ajra.
Na mtazamaji, hili ndio lilikuwa lengo. Kwa kweli tuna wingi wa shukrani kwa kuweza kufanikisha matibabu ya mtoto, na kama nilivyotanguliza, Sheikh Said Bopar yeye atashughulika na matibabu, lakini michango hiyo ambayo ndugu zetu mmeweza kuitoa itashughulika sasa kwenye mambo mengine sasa, tukimaanisha hotel, chakula na gharama nyingine ambazo zitakuwa ni muhimu kwa muda wote ambao wazee wetu, bibi yetu na mama wa mtoto na mtoto watakuwa wako nchini India. Tukushukuru.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.